Mtazamaji wa Simamia TV, jina langu mimi ni Anko Ajira, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika. Na katika siku ya leo bwana nakuunganisha na mafunzo ya vijana na ujana ambayo yanafanyika hapa katika kanisa la FPCT Kabanga, lakini pia ambayo ni parish, na semina hii ni ya vijana. Tunaye mchungaji Agustini Kaganda, kanisa la Katerere huko anatokea parish ya Lemera Ngara. Na moja kati ya ubunifu ambao mchungaji ameufanya katika darasa ni kwamba ameweza kugawa wanafunzi katika makundi manne, na kila kundi wakiwa na somo lao au wakiwa na topiki yao ya kujadili na kuweza kuiwasilisha mbele ya umma, kwa maana kwamba anakuwa anachaguliwa kiongozi kutoka katika kundi moja basi na kuweza kuwasilisha kwa niaba ya wanakikundi kila ambacho wanakuwa wamekijadili. Sasa katika hayo makundi manne, Simamia TV pia wakati akiendelea kujadili katika maeneo tofauti tofauti, tumeweza kuchukua baadhi ya vipande kama ambavyo unavyoweza kushuhudia. Kundi la kwanza walikuwa na majadiliano kama ambavyo unashuhudia hapa.
Tunamaanisha kwamba ndani ya Kristo ni sawa na kusema Mungu. Kwa ni haki ni stahiki ambazo kijana anatakiwa apate katika maisha yake ndani ya Kristo.
Kundi la pili nalo pia walikuwa na majadiliano kama ambavyo unaweza kushuhudia hapa. Kundi la tatu pia walikuwa wanajadili kwa namna hii. Kundi la nne na la mwisho pia nao walikuwa wanajadili kwa mfumo huu. Mtazamaji, baada ya kuona vile ambavyo walikuwa wakijadili, sasa ni wakati wa kuwasilisha. Tukianza na kundi la kwanza on stage. Tazama.
Ni haki zipi kijana anazoweza kuzidai? Taja haki tano unazoweza kuzidai kwa Mungu akupatie. Kama grupu tumesema hivi, tumeanza na maana ya haki. Tukasema haki ni stahiki ambazo kijana anatakiwa azipate katika maisha yake ndani ya Kristo. Tukasema tukaanza kuorodhesha haki ya kwanza ambayo kijana anaweza kumdai Mwenyezi Mungu. Tumesema cha kwanza kabisa ni unyenyekevu. Tukamzungumzia Yusufu.
Haki tumeona kulingana na unyenyekevu, tukamwona Yusufu kwenye Biblia ilimtaja. Lakini pia haki nyingine ya kijana ni kuomba hekima. Mfano, tumetolea mfano Sulemani. Ukisoma kitabu cha Methali 5:1 na 2 inazungumzia kuhusiana na hekima, ambapo utapata busara. Ukiwa na hekima utapata busara. Lakini mwenye busara.
Kwa kijana mwenye busara, Na hiyo inatakiwa.
Ya tatu tumeona maarifa, mfano elimu. Methali 4:13 nasema
Pata maarifa ya elimu. Hiyo ni haki anaweza kuidai kwa Mungu.
Yes. Methali 4 mstari wa 13 ambapo nasema mkamate sana elimu, msimwache aende zake. Ni kupata Roho Mtakatifu.
Kumpata Roho Mtakatifu awe kiongozi wa huyu kijana.
Ambapo
Amina.
Amen. Ambapo tumeona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 ambapo wameonyesha kwamba mtu akipata Roho Mtakatifu, vijana na binti wataota ndoto, vijana wataona maono na wazee. Biblia inaendelea kuonyesha kabisa
hiyo ni haki ya msingi
ya kupata Roho Mtakatifu, Amen.
ya kuidai.
Nyingine kujibiwa mahitaji yetu binafsi kama
kudai tujibiwe tunapoomba Mungu atujibu tafadhali.
Ndio.
Baada ya kutazama kundi la kwanza, sasa ni kundi la pili, nalo ni wakati wake wa kuwasilisha, nalo pia ni ruhusu uweze kutazama.
Sisi kundi letu la pili, swali lilikuwa linasema kwa nini maisha ya kijana ya kiroho na ya kimwili yanatakiwa yote awe nayo? Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwa sababu tumejadiliana, tumeona kwamba tujibu majibu ambayo yako sahihi, lakini Mungu mwenyewe ametuwezesha, maana sisi tusingeweza. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu amewawezesha, tuletee.
Swali la kwanza, jibu: kuwekeza uthamini na Mungu, kuwekeza uthamini na nguvu ya kipindi cha ujana kwa Mungu.
Oh, kuwekeza na Mungu,
Ndiyo, kuwekeza uthamini na nguvu ya kipindi cha ujana kwa Mungu.
kuwekeza uthamani, uthamini kwa kipindi chako cha ujana. Sawa, swali mbili.
Jibu la pili, kumwakilisha Mungu wako duniani, kuibeba sura ya Mungu.
Kumwakilisha Mungu popote ulipo wewe kijana, yaani ukisimama mwakilishe Mungu. Mungu anaweza akasifiwa pale pale ulipo. Oh, katika maisha yako duniani.
Jibu la tatu, kumtengeneza Mungu mazingira ya kutawala duniani.
Kumtegemeza Mungu kwenye mazingira ya utawala wake duniani, maana Mungu anatawala. Kwa hiyo umuwezeshe Mungu kazi yake iendelee. Amen.
Baada ya kutazama kundi la pili, sasa ni kundi la tatu, nalo pia tazama.
Swali la kundi namba 3 linasema kwamba kama kijana maisha yake hayako vizuri,
Maisha yake yako vizuri kabisa. Byase nyene
atakuwa amekosea wapi?
azoba yacumuye hehe?
Kama kijana maisha yake hayako vizuri, atakuwa amekosea wapi? Taja mambo matatu. Nitajibu kama ifuatavyo. Maisha ya kijana ni mfumo au namna ya kijana anavyoishi katika jamii na mazingira, kiuchumi, kijamii na kisiasa kiujumla.
Oh.
Zifuatazo ni sababu zinazoweza kusababisha maisha ya kijana yasiwe mazuri. Namba 1, kutokujali mafundisho kutoka sehemu mbalimbali.
Kutokujali mafundisho ya sehemu mbalimbali unakopita, unapokwenda, unaposoma, ulipuuza.
Mfano shuleni, kanisani, nyumbani na mtaani.
Na mtaani. Oh. Hapo nimejengeka. Akogeka ragegeye.
Namba 2, kutokutambua kusudi lako au kusudi lake la yeye kuwepo katika sehemu au mazingira fulani.
Kutokutambua kusudi lake yeye kuwepo. Oh, hebu karudie kaingie vizuri, maana si anaona masikio yameangalia sana.
Namba 2, kutokutambua kusudi lako au kusudi lake la yeye kuwepo katika mazingira au sehemu fulani.
Yaani hajifahamu. Unajua, asante sana.
Namba 3, mahusiano hasi au mabaya na watu. Mfano, kijana ana mali lakini mahusiano mazuri na jamii sio mazuri
Mahusiano hasi au mabaya.
au mabaya. Mfano mwingine, kijana ana kipaji lakini mahusiano yake na mazingira yakiwa hafifu, lazima maisha yake yatakuwa mabaya tu.
Hata anachokifanya, hata kiuza hawanunui kwa sababu yeye alirata.
Hayo ndio majibu tuliyoyapata kutokana na swali letu.
Baada ya kundi la tatu, sasa linamalizia kundi la nne na la mwisho, nalo pia pata nafasi ya kutazama.
Katika kundi namba 4 tumepewa swali linalosema kwamba ili kijana awe na maisha mazuri anahitaji afanye nini?
Taja mambo matatu. Nimejibu kama ifuatavyo.
Mambo yawe mazuri kijana, ili awe mambo ya nyoke, maisha yake ya nyoke anayoyafanya ya nyoke, anahitaji afanye nini?
Maisha mazuri ya kijana ni maisha ambayo anaishi kijana akifurahia kama Ayubu alivyokuwa akifurahia. Tukaanza na pointi ya kwanza ambayo inasema kijana lazima atoe zaka kamili kwa Bwana na kuwatendea watu wote mema.
Atoe na zaka.
Ndiyo.
Amina. Na awatendee watu wote mema bila kuchagua, bila ubaguzi. Semina karibu tunaimaliza. Unasikia hayo mafundisho hayo? Hebu karudie na mimi kameniingia.
Atoe zaka kamili kwa Bwana na kuwatendea watu wote mema. Unaweza kusoma katika kitabu cha Malaki sura ya 3 na mstari wa 10 au Wagalatia sura ya 6 na mstari wa 10.
Amina.
Hoja ya pili inasema kwamba tunahitaji kuwa na hekima na asiwe na kiburi.
Tuwe na hekima. Ninajirudia kwenye ile kundi namba ngapi? Nakumbuka kwamba ni vizuri kijana awe na hekima, asiropoke ropoke tu, asivuruge vuruge, awe na hekima.
Pointi ya mwisho, au mwenye kuzaa matunda yaliyo bora na aenende katika Roho.
Azae matunda yaliyo bora na asisahau kuenenda katika Roho Mtakatifu, matendo ya Roho.
Mtazamaji wa Simamia TV, naamini umeweza kufurahia kabisa kuona ubunifu ambao amefanya Mchungaji Agustini Kaganda kutoka kanisa la Katerere katika parishi ya Lemela, na umeweza kusikiliza kabisa vijana au wanafunzi katika darasa ni kwa jinsi gani wameweza kujadili na kuwasilisha kwa umahiri kabisa. Basi Simamia TV haina la ziada, endelea kutazama vipindi ambavyo vinapatikana hapa, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika na mimi jina langu ni Uncle G. Asante kwa kuchagua Simamia TV kuwa kituo chako bora kabisa cha matangazo katika mwaka huu wa 2022.